Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote.
Na nipo kwenye mazingira ya kazi, lakini nimekuwa nikifikiri sana na kuwaza sana kuhusiana na huyu binti ambaye ametoka akionekana kwamba ana sauti nzuri ya kuimba, lakini nimeona nimtahadharishe katika mazingira haya au kwa wakati huu kama emergency sana. Kwa hiyo usishtuke na muonekano wangu, ila zingatia sana ni nini nakiongea sasa kwa ajili ya huyu binti. Ikiwa unaweza ukamtumia video hii au wewe mwenyewe kama inaweza kukuhusu kwa namna yoyote. Imeandikwa hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, nasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Abrahamu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Sasa ni kama umefika wakati wa kufanikiwa kwa Lydia, kwa huyu binti Lydia, kulingana na uwezo ambao ameonyesha kuimba. Sasa mimi nataka nikushauri, mbele yako umewekewa njia mbili. Ukiona hawa wasanii wanakuita, wanatafuta mawasiliano na wewe ili wakushirikishe kwenye kazi, lakini nakwambia wasanii hawa ambao wanakutaka kukuita kwenye kazi zao ni kazi fulani za kishetani sana. Inawezekana Mungu amekuona kwa wakati huu ndio wakati unaofaa, kwa sababu imeonekana kwamba ulishai kupita kwenye Bongo Star Search lakini haukuweza kufanikiwa kuvuka. Unajueje kwamba ulikuwa ni wakati wa Mungu sasa? Hivyo basi, kama ni Mungu ameamua kukuinua kwa wakati huu, ni vema sana uchague kuitumia sauti yako kumwimbia yeye Mungu kuliko kwenda kukubali kuimbiana na hao wanaoimba miziki ambayo inahamasisha zinaa na mambo mengine yasiyofaa. Mbele yako umekuwa njia mbili, Lydia. Chagua uzima na baraka, chagua kumwimbia Mungu na baraka, maana mafanikio yako na kipaji chako au kipawa chako kitaonekana kuwa kina maana ikiwa utakitumia kumwimbia Mungu. Hata wasanii wengine wanasema kwamba ni Mungu ametupatia vipawa hivi vya kuimba, ametupatia sauti za kuimba. Je, alikupa kipawa cha kuimba ili uimbe kuhamasisha zinaa? Alikupa kipawa cha kuimba ili uhamasishe masuala ya zinaa? Nauliza hili swali. Kama Mungu ni Mungu wa mema, ni Mungu wa uzima na baraka, amekupa kipawa cha kuimba, ni vyema sana ukaitumia sauti hiyo kumwimbia yeye, sio kumtukuza shetani. Unahitaji umakini sana. Waangalia mabinti akina Zuchu akina nani wanavaa nguo uchi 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 uchi, wanaonyesha mambo yao wazi wazi, kwa sababu wamechagua kutumia vipawa walivyopewa, sauti nzuri walizopewa na Mungu. Wao wamechagua kumwimbia shetani, sio kumwimbia aliyewapa sauti. Laana na mauti zi mbele yao. Nataka nikushauri ushauri huu, wewe itwa Lydia mwenye picha hii ambayo nimeweka hapa. Wewe kwa sauti yako na namna unavyoimba, tumia sauti hiyo kumwimbia Mungu. Tumia sauti hiyo kuimba kuwatetea wengine, kwa sababu kwa njia ya kuimba sauti yako inaweza kuwa viral sana, kwamba inaweza kusikika mbali sana. Basi tumia sauti hiyo kuwatetea wanaoonewa. Tumia sauti hiyo kumtukuza Mungu. Tumia sauti hiyo kupinga mabaya. Tumia sauti hiyo kuhamasisha mema. Lakini kama utaamua kutumia sauti hiyo kuhamasisha zinaa, kuhamasisha masuala ya uovu, basi nakuhakikishia hautakuwa na amani moyoni mwako katika maisha yako, na kazi yako ya uimbaji itaonekana ni kazi fulani ovyo sana.
Hautaifurahia kwa sababu hawa wasanii vijana ambao wanakuwa nakutafuta sasa, tuzo ambayo watataka kukupa basi ni zinaa. Wataanza kuzini na wewe mwenyewe, hivyo wanakuwa na kusaini kuzimu moja kwa moja. Hivyo hautaona tatizo kumwimbia shetani kuhamasisha haya masuala ya zinaa, hutaona tatizo kuimba masuala ya ovo, hutaona tatizo kwa sababu wanakuwa wameshakusaini. Na kutahadharisha mapema sana, kama kwa emergency sana, kwa sababu niko eneo la kazi, lakini nimekuwa nikifikiri sana, nimeona kwa wakati uliopata niweze kuja kusema na wewe. Yafikiri, yatafakari sana. Umewekewa njia mbili mbele yako, baraka na laana, baraka na uzima, laana na mauti. Chagua uzima na baraka ili ukawe na amani katika mafanikio au katika manufaa ya kipawa ambacho Mungu amekupa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana kwa kuiangalia sana matendo yako unaishije, kwa kulinda sana kipawa alichokupa Mungu, usikitumie vibaya. Sauti aliyokupa Mungu usiitumie vibaya, kwa kuwa Yesu yu karibu sana na kuja naye atakulipa sawasawa na kazi zako. Hii ndio maana neno Maranatha.